Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia wa Mcomment. Kama bado hujasubscribe, unaweza ukasubscribe channel yetu right now. Pia usiache kulike, comment and share, utakuwa umetisha zaidi. Okay, baada ya kitambo kirefu Diamond Platnumz kushika namba moja ya wasanii waliotazamwa sana kwenye mitandao ya YouTube, basi siku ya jana alitolewa kwenye kiti chake cha ufalme na msanii kutoka Nigeria ambaye anaitwa Damini Ebinolua maarufu kama Burna Boy, baada ya kufikisha jumla ya viewers bilioni 2 na milioni 47 plus, akimwacha msanii Diamond Platnumz ambaye alikuwa anaongoza kwa jumla ya viewers bilioni 2 na milioni 243 plus. Kama Mcomment tumekusogezea baadhi ya comment kutoka kwa mashabiki mbalimbali. Je, wamepokeaje mapinduzi hayo? Yes, nikianza hapa na Official Baba Revo anasema kumbe alikuwa na taji na hamkusema, akamalizia na emoji ya kucheka. Nikija kwa huyu hapa The Kong_Masauti anasema Diamond Platnumz aliposti videos 867 ambazo mpaka mazishi ya Shalo Milionea yapo ndani, ila ukicheki upande wa pili Burna Boy aliposti videos 187 na zote ni mziki wake. Kuna cha kujifunza hapa. Tukija kwa huyu Mudi_Jumbe anasema kumpita Davido na Wizkid inatosha sana. Huyu Mrope Kraski ameanza na emoji ya kucheka then akasema imagine bana kajoin 2018 tu alafu Mwambino 2011, yani anamaanisha amejoin 2011 afu akamalizia na emoji ya kucheka. Tukija kwa huyu Keza_D_hardest anasema anasoma komenti nyingi, nimebaini wa Bongo hatuna love kabisa. Ukija kwa huyu Malo_key_ninja anasema ndicho mnachoweza kusema tu, mnatumia nguvu nyingi kushusha wasanii wenu nyinyi wenyewe da. Akamalizia na emoji ya kucheka. Tukija kwa huyu Stanford anasema angalia na kwenye sehemu ambayo wamejoin. Tukija kwa huyu WZ_ anasema Diamond yupo kwenye ligi ya Davido na Wizkid. Huyu Burna Boy si wajuzi tu, atapite nini ila hana uzito kwa Diamond. Tukija kwa huyu Pondo_Peter anasema tukiondoa hii kasumba ya ukubwa wa viewers kwenye YouTube, muziki wetu utafika mbali sana. Barnaba anasema halafu Alikiba hasemwi. Tukija kwa huyu Jose anasema kwamba kumbuka Diamond Platnumz kaweka video, audio, behind the scene, shows na interview, na Burna Boy ni muziki, video na audio tu. Tukija kwa huyu official_Mage anasema Mungu akuzidishie meme tu, yani anamwambia Diamond Mungu sijamzidishie meme, sijaielewa hata mimi. Tukija kwa huyu Lodgues_3 anasema yani miaka 7 baadaye ndo Burna Boy akafungua YouTube account 2011 mpaka 2018. Angalia interview iliyoko hapo, afa akamalizia na emoji ya kucheka. Tukija kwa huyu _Gapen anasema hapo tofauti upo bana, anapiga streams nyingi kozi ya album anatoa frequent ambako ni tofauti sana na Diamond Platnumz. Tukija kwa huyu bongo_swaga_trends anasema hivi Alikiba anakuaga namba ngapi? Tukimalizia na comment ya huyu Axeri_Shimilimana anasema kwani huo ndo ufalme gani aliyokuwa nao akaende kujaza maalena YouTube ni kijijini? So kama wewe mwanafamilia wa Mcomment unaweza ukadondosha comment zako hapo kuhusiana na mapinduzi haya yaliyofanywa na msanii kutoka Nigeria Burna Boy akimpendua Diamond Platnumz.